Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment. Sasa kama wengi mnavyofahamu kwamba linapokuja swala la rangi ya pinki na of course rangi ya zambarau, tunaona ni rangi ambayo inapendwa zaidi na Omah Lay. Omah Lay bwana ni jamaa ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa akiposti sana rangi hii, na kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba anaipenda sana rangi hii kweli kweli. Kwa sababu rangi hii bwana ni rangi ambayo naweza kusema kama ni identity yake, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ni rangi ambayo anaipenda sana, na hata Tanasha Donna Oketch amewahi kuonyesha amevaa nguo hiyo, na tunaona aliweza kuvaa nguo hiyo juzi na niweza kukuwekea au sio bwana, update hiyo ikimuonyesha Tanasha akiwa amevaa nguo kumkumbuka Omah Lay. Sasa leo hii masaa 23 iliyopita, bado lisali moja iwe ni siku moja iliyopita, ameweza kuweka picha hii na akaweka pale emoji ya dunia lakini yenye rangi ya zambarau, na tunaona kwa mbele pale akaweka piece of paper, yani kama white paper hivi. Na hii maana yake ni nini? Kwa namna moja ama nyingine ni kwamba yani anaashiria kabisa kwamba amemmisi zaidi Omah Lay, lakini pia anasapoti kazi yake mpya. Kama unavyojua Omah Lay ameweza kutoa wimbo mpya pamoja na Justin Bieber. Justin Bieber bwana, mshikaji kutoka pale nchini Marekani, ameweza kufanya ngoma kali na Omah Lay, na ngoma inaenda kwa jina la Attention. Na kwa mfano kwa wale wafuatiliaji wa YouTube, ngoma hii tayari Omah Lay ameshaweza kuiweka na inafanya poa sana. Ni video ambayo ameweza kuiposti, na video hiyo bwana kwa namna moja ama nyingine ameshaiposti katika ukurasa wake wa Instagram ndani ya masaa 11. Ina jumla ya viewers 186,000. Lakini kizuri zaidi ni kwamba video hii itakuwa viewed na watu wa nje, kwa sababu ni watu ambao wanamfuatilia Justin Bieber. Kwa hiyo najua pa CPM na mapene ya kutosha kwa namna moja ama nyingine atakuwa anayapata mzee mzima, au sio? Kwa sababu tunajua Nigeria huwa hawapendeleagi sana mambo ya viewers wa YouTube, na tunajua angekuwepo pa Diamond Platnumz, tunaona kabisa kwamba angekuwa anaongea vitu vingi sana. Kwa hiyo tunaona rangi hiyo imetumika sana kwenye hiyo video mpya ya Omah Lay pamoja na Justin Bieber, rangi ya zambarau, na tunaona pia Tanasha Donna Oketch ameweza kuweka rangi hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba anakubali zaidi kazi nzuri ambazo zinafanyika na Omah Lay, lakini pia tunaona Omah Lay na like tu picha, kila picha ambayo anaweka Tanasha Donna Oketch amekuwa akilike. Tunaona tabia Sara Misheroti, tunaona Petit Mane, Maua Sama, watu kibao tu, akiwemo hadi na Hamisa Mobetto. Tunaona ni kwamba ni watu ambao wanasapotiana kweli kweli, au sio? Na tunaona kwa upande mmoja au upande mwingine tunaona Tanasha hana baya na mtu, kwa hiyo tunaona ni watu ambao wanakuja ku show up na ni watu ambao wanamkubali zaidi. Hamisa Mobetto akaweka emoji ya kopa, na tunaona Tanasha Donna Oketch ameweza kuweka emoji kama na mbusu hivi, lakini akaweka na star, manake huyu Hamisa Mobetto ni star. Mwingine anasema kwamba Hamisa naomba namba ya Tanasha, huyu ni shabiki. Mwingine anasema you quiet music, yani akisema you quit you quit music, akasema never. Yeah, yeye anasema kwamba kwa nini sasa umeweza kuquit muziki. Mwingine anasema then just drop for us even one. Kwa hiyo wengine wanauliza kwa nini umequit, mbona unakaa kimya? Wengine hawapendi zaidi jinsi ambavyo anakaa kimya, na kama unavyojua kabisa kwamba huyu Tanasha ni mwanamuziki, kwa hiyo ngoma huwa hatoi back to back. Haya, mwingine anasema kwamba Kutesa nayo. Mwingine anasema your happiness define mine, nakupenda sana role model. Mwingine anasema looking gorgeous. Haya, mwingine akaandika kwamba I wish I had you as my girlfriend walai. Kwa bahati mbaya Chibu ashatuwai bwana. Mwingine anasema Donna, why you never smile in your pics? Kwa nini haujawahi kusmile katika picha zako? Haujawahi kutabasamu katika picha zako? Watu wanauliza kwa nini, inakuwaje? Haya, mwingine sema Tanasha nakukubali, so beautiful. Mwingine akaandika kwamba hi Donna. Mwingine akaweka hapo kopa la zambarau. Ni kama nilivyokuambia kwamba Tanasha bwana, kwa namna moja ama nyingine ni kwamba amemkumbuka Omah Lay na ameweza kuonyesha kwamba huu ni ujumbe. Kusema always beautiful. Haya, tunaona moja tu surely, hebu posti nyingine. Mwingine sema we are waiting for a global thing, kwamba tunasubiria ngoma kali. Mwingine sema missionary cause she gorgeous. Mwingine sema Tanasha mtoto wa mama Kenya. Mwingine akaandika kwamba Queen Tanasha. Haya, mwingine akaandika kwamba akaweka fire. Wengi wamekuja kutoa mwingine sema her mood face Jaluo girl toto, au sio? Kwamba ana mood fulani hivi, au sio? Sio ya kulinga wala nini. Mwingine kamuita shemeji. Mwingine kaandika kwamba she sold gold. Mwingine kaandika kwamba sema yule wa Diamond Platnumz, akimaanisha kwamba ni yule yule, ni yeye wa Simba. Haya, mwingine sema kwamba cute Tana. Mwingine akasema kwamba haya, queen of beauty, beauty, the most gorgeous, mashallah, Almighty bless your hustle. Haya, mwingine sema continue to update as on IG, on IG mama gorgeous. Anyway, Marigato the most handsome little lion. Akisema kwamba inabidi aposti nyingi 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 zaidi. Haya, mwingine sema ulipa pesa ya saluni. Haya, mwingine sema kwamba Hamisa Mobetto na Tanasha Donna lately they behave like aha, hapana, mimi siwezi kuitamka hii kitu. Video itashushwa. Mwingine akaandika maoni yake kuweka fire. Mwingine sema hot always, yes. Mwingine sema Mondi alifeli wapi? Mwingine sema my favorite siku hizi wimbi. Tanasha Donna, are you quit music? Are you quit? Are you real quit music? Wanauliza ame quit music. The Donna baby. Oga, why are you looking at me? Au sio? Mwingine sema kwamba Tanasha iko vizuri, atatuua huyu mwanamke. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.